Unacheka nini na wewe mshamba?
Yaani kwa kweli ndugu yangu ni matatizo, tena ni matatizo, ni matatizo taslimu.
Ukimaliza kuongea ni shida yako niambie nikusaidie, maana inaonekana hauna pesa. Una shida na njaa.
Yaani ni bora nikose hizo pesa kuliko kilichotokea leo. Wewe
Unamaanisha kitu gani? Yaani sijakuelewa elewa.
unataka kusema kwamba yaani wewe hapo hujasikia hii ajali iliyotokea leo, ndege imedondoka namna hii mpaka katikati ya maziwa.
Yaani unamaanisha ajali iliyotokea Bukoba?
Sasa
Au wewe hujui kama Bukoba tuna mambo makubwa? Bukoba hatuna ajali ya baskeli, hatuna ajali ya pikipiki, hatuna ajali ya bajaji, tuna ajali ya ndege na ajali ya gari hakuna. Si ajali zetu ni za ndege. Alafu ajabu kabisa, ajali yenyewe imedondokea kwenye Sangara, yaani imedondokea Ziwa Victoria. Sangara na Sato zinasherehekea. Wewe una ajali gani kubwa kama hiyo kwenye mkoa wako? Utuambie tujue. Na nishakwambia Bukoba tuna hela.
yaani hapo sasa unaanza kunistua kwenye kaakili, kwenye kaubongo. Yaani unataka useme kwamba yaani wewe eti hatuna ajali ya pikipiki, hatuna ajali, unafurahia, wenzio wanasikitika, wewe unafurahia.
Yo. Ninafurahia kwa sababu kuna ajali yenyewe VIP. Sio ajali ya kidogo kidogo ile tunapata ajali ya ndege, ajali ya basi, sijui nini nini. Sisi ajali zetu ni za ndege, mameli makubwa yale ma MV Bukoba yanadondokea kule kwenye ziwa Victoria, mandege ma precision yeye. Alafu wanakufa watu wakubwa wakubwa. Anakufa daktari, anakufa mfamasia, anakufa rubani. Yaani vifo vyenyewe ni VIP. Tuna enjoy. Alafu yaani jamani, Bukoba ni raha.
Jamani, VIP.
Bukoba jamani ni raha. Ni raha. Wewe
Nimekujua wewe una nia mbaya na wenzako kabisa. Yaani wewe unavyoonekana unafurahia wakati wenzako wanahuzunika, hadi rais anahuzunika, afu wewe unafurahia.
Una shida na hela. Una shida na hela nikusaidie.
Bora nife na umaskini wangu.
Ni bora uondoke maana unanichanganya. Sangara anashangilia na Joe anashangilia, wewe ndio unatusumbua pumbavu mwendo wazimu. Ulishapata ajali kama hiyo wewe au unatupotezea muda? Karare utovyepeleke.